Commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa tena kujifunza katika kipindi hiki cha maisha katika Mungu. Naomba nikualike tuweze kwa pamoja tunapojifunza neno la Mungu na tunapojifunza habari ya maisha yetu, namna ya kuishi sawasawa na mapenzi na makusudio ya Mungu. Hebu tuombe tunapoanza kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa kujifunza kweli yako, kujifunza neno lako, kujifunza maarifa yako, ili tuweze kuishi sawasawa na mapenzi na makusudio yako siku ambazo tunazoishi hapa juu ya uso wa dunia. Asante kwa sababu hekima zako na neno lako na maarifa yako yapo tayari kutusaidia kukujua zaidi na kukuishia wewe siku zote za maisha yetu. Amen. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Natamani tujifunze habari ya maisha yetu mbele za Mungu na vile ambavyo Mungu ametupa nafasi ya kumjua yeye, kumfahamu yeye, kumuishia yeye, na katika haya ambayo ametupa kuishi na kufanya na kuishi katika kumjua yeye na kumfahamu yeye, yataweza kugusa maisha yako, maisha yangu, kuendelea kuishi maisha yenye furaha, yenye amani, yenye ushindi tele. Nimechagua leo tutasoma Mithali mlango wa 18. Kuna mambo ambayo nimeyaona ambayo natamani tushiriki pamoja. Maisha ambayo tunaishi, maisha ambayo ninaishi. Mimi napenda kufanya biashara, na katika haya ambayo nayafanya katika biashara nafanya au katika kazi ambazo nafanya za kibiashara, ninaona Mungu akinisaidia na Mungu akinifundisha. Na nachukua nafasi hii na fursa hii kuonyesha tu kwamba ukimtegemea Mungu, ukimuishia Mungu, unaweza kuishi maisha mazuri, maisha yenye mafanikio, maisha yenye ubora, maisha yenye uzima, maisha yenye kufurahia yale ambayo unaishi kwayo. Na katika maisha ambayo tunaishi kila siku na kila mara, kuna mambo mengi yanatokea siku baada ya siku, na kuna vitu vingi vinatokea siku baada ya siku. Swali moja tu la msingi ambalo nataka ujiulize ni kwamba ushirika wako na Mungu uko kiasi gani, umekaa namna gani, ambapo changamoto na shida na taabu mbalimbali zinazotokea zinaleta nini ndani ya moyo wako? Zinaleta nini ndani ya mawazo yako? Zinaleta nini ndani ya kinywa chako? Unapopata shida, kama unafanya biashara nikipata hasara, ni nini nawaza? Ni nini nafikiri? Namshukuru Mungu au namlaumu Mungu au namlaani Mungu? Kinywa changu kinajawa na nini? Na shukrani au na lawama au na shutuma au na mambo magumu? Tuna jukumu la kujifunza na kuona kwamba katika vilindi vya mioyo yetu, katika maneno yetu yanatuumba tuwe watu wema. Lakini haya maneno mema sasa na haya maneno ambayo yanatuumba tuwe watu wema, lazima yatokane na kweli ya neno ya Mungu, na lazima yatokane na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Naomba nisome Mithali 18. Biblia inasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Mstari wa 3, ajapo asiye haki huja hudharau pia, na pamoja na aibu huja lawama. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huita mapigo. Hii mistari nasoma hapa, mstari wa 7 anasema kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Mstari wa 8, maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo shukia pande za ndani ya tumbo. Hapa Mithali ya 18 ukisoma anaongelea swala la maneno, swala la hazina ya moyo wa mtu, nini umejaza, nini unaongea maneno gani, kwa wakati gani, sehemu gani. Naomba niseme jambo moja ambalo watu wengi sana nafikiri hawalijui. Maisha ya mwanadamu au maisha yetu yamejengwa kwenye misingi ya maarifa. Maisha ya mwanadamu au maisha yetu yamejengwa kwenye misingi ya maarifa. Ni maarifa kiasi gani ambayo yako kwenye ufahamu wako, yako kwenye akili zako, ndicho kiwango cha wewe cha kuwasiliana na wanaokuzunguka. Iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kaka, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi. Ufahamu ulionao ndani ya moyo wako kwa habari ya jambo fulani, kwa habari ya kitu fulani, ndio level ya wewe kuwasiliana katika eneo hilo. Maarifa gani umeweka ndani ya moyo wako ili yakusaidie kuweza kuongea maneno yenye hekima? Usio unaongea maneno ya kipumbavu, usio unaongea maneno ya ajabu ya kijinga ambayo yatakugharimu wewe kupoteza mahusiano yako na wanaokuzunguka, yatakugharimu wewe kupoteza mahusiano yako na Mungu wako, yatakugharimu wewe kupoteza mahusiano yako na jamii inayokuzunguka na kuonekana haufai wala hauna maana. Hapa ni swala la kinywa na maneno yaliyoko ndani mwako. Unaweza ukashangaa sana ni namna gani maisha yetu yanaongozwa na maneno yetu tunayoyaongea. Ni jambo la kuwa makini sana kwamba maisha yangu yanabebwa na maneno nayoyaongea. Maisha yangu yanategemeana na mambo gani nayaongea na ni mambo gani nitakuwa nayafanya. Hapa kuna fumbo kubwa sana. Katika mstari wa 7 Biblia inasema hii Mithali 18 mstari wa 7, kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake. Utaniuliza ni uharibifu wake kinamna gani? Hivi leo wewe unafanya biashara, labda kama mimi, mteja ameingia dukani anataka bidhaa fulani, anakuambia naomba uniuzie shati hili hapa au uniuzie kitambaa hiki hapa kwa shilingi 7,000, na kile kitambaa unauza shilingi 10,000. Usipokuwa na hekima ndani mwako ya kibiashara, ni rahisi sana kumwambia huyu mtu ondoka hapa na usidharau biashara yangu na nisikuone tena. Lakini ukiwa na hekima na ukiwa na maarifa ya ile eneo, utamsikiliza yule mtu na utamjibu vizuri tu, samahani dada, samahani baba, hii bidhaa niko tayari kukuuzia na fedha yako ni ya thamani sana, na fedha yako ninahitaji, naomba uniongezee shilingi 2,000 ifike shilingi 9,000. Mimi nitakuwa nimekupa discount au nimekupa punguzo la shilingi 1,000. Utafanya hii biashara itaenda vizuri. Yule mtu atabaki kuwa rafiki wa biashara yako, sio rafiki yako tu, atabaki kuwa rafiki wa biashara yako kwa vile tu umemjibu vizuri, hujamjibu kiupumbavu. Lakini ukimjibu katika kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake mwenyewe. Ukimjibu kipumbavu utamwambia ondoka, sikutaki, umefuata nini hapa? Sihitaji fedha zako kwa sababu hela yako haitoshi kununua bidhaa yangu. Si kweli kwamba huyu mtu alikuwa hana hiyo fedha ya kununua hiyo bidhaa, lakini alikwambia tu, kwa sababu biashara ni maelewano na mapatano. Unaweza kuwa unauza kitu fulani, labda ni gari unauza lichafu kabisa, umeliacha lichafu kabisa, halifai hata mtu kukaa hapo ndani aendeshe kwa ustaarabu. Mtu wewe unasema nataka niuze gari shilingi milioni 1 au milioni 2. Huyu mtu anakuambia naomba nikupe gari yako shilingi milioni 1,500,000. Usipokuwa na mbinu na akili na utulivu wa mawazo yako na akili yako, utaongea kipumbavu na utaharibu biashara yako. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu katika kumjua Mungu. Tunapokuwa mbali na Mungu, tunapokuwa hatuna ushirika mzuri na Mungu, kuna maneno mengi tunayoongea ya kipumbavu yanaharibu mahusiano yetu sisi na Mungu. Na mwisho wa siku sasa Mungu anashindwa kutubariki, anashindwa kutustawisha kwa sababu yale tunayoyawaza, yale tunayoyaongea yanaenda kinyume na neno lake, yanaenda kinyume na maadili yake. Utakapokuwa umejifunza neno la Mungu na utakapokuwa umejifunza maarifa ya Mungu, ukamjua Mungu vema, ukamjua Mungu vizuri, lugha yako kuongea na Mungu itakuwa ni nyepesi sana. Lakini unapokuwa hiyo lugha huijui na hujui faida zake na athari zake, unaweza kuongea kipumbavu sana hata mbele za Mungu, na Mungu akashindwa kujenga uhusiano mwema wewe na yeye. Katika mstari wa 4 anasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi. Lakini Biblia katika Mithali inasema Katika Mithali hapo nasema kwamba maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Chemchemi ya hekima itatoka wapi ndani mwako kama ushirika wako na Mungu hauko sahihi? Chemchemi ya hekima za kimungu itatoka wapi kama ndani mwako maarifa na kweli ya Mungu haijajawa? Ni wito wetu siku ya leo au wakati huu kwamba Mungu anatamani kuwa na ushirika na mimi na wewe, na ili awe na ushirika na mimi na wewe, njia pekee ya kuweza kuwa na ushirika halisi na Mungu ni kujifunza neno lake, kujifunza maarifa yake, kuweka kweli yake ndani ya moyo wako, kuweka kweli yake ndani ya fahamu zako. Ndipo utafurahia uungu wa kimungu ndani mwako, ndipo maisha yako yatakuwa yenye furaha, amani na utulivu tele. Lakini usipojifunza habari za Mungu, maisha yako yatakuwa hatarini sana. Unaweza ukajenga mahusiano na watu kwa nguvu zako, kwa kujitahidi, lakini mwisho wa siku yatatokea mambo ambayo ni makwazo na mambo ambayo yatakuwa yanakuvunja moyo, nawe utaona kwamba haina maana kuendelea na maisha haya ya namna hii. Utajidhuru, utadhuru wengine na utaumia. Njia ambayo Mungu anatamani tuishi kwayo ni sisi kuwa na ushirika mzuri na yeye. Kama vile mtu anayefanya biashara au anayefanya kazi fulani anapokuwa na ushirika mzuri na bosi wake, ushirika mzuri na wafanyakazi wake, ndivyo kampuni au ndivyo ile taasisi inaendelea kukua na kukua na kukua. Ndivyo hivyo pia ilivyo kwamba ushirika wako na Mungu utapokuwa vizuri, ndipo utaendelea kujengeka katika Mungu na kumfahamu Mungu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Unalipa gharama kiasi gani kujenga ushirika na rafiki zako? Unalipa gharama kiasi gani kujenga ushirika na mume wako au na mke wako? Unachukua muda kiasi gani kujenga mahusiano na wafanyakazi wenzako au kujenga mahusiano na bosi wako? Huo muda unaochukua ni muda mwingi sana. Ndio maana bado una mahusiano yenye afya. Ndio maana bado unaweza kwenda kazini ukawa na furaha, ukarudi nyumbani ukawa na furaha, kwa sababu umelipa gharama za kutii na kufuatilia na kusikiliza kanuni na sheria na vipengele vya ile kazi yako, kwamba kazini ni saa 1, unakuja saa 1, saa 10 tunatoka, unatoka saa 10. Unazingatia uongozi ulioko pale. Ndipo maana bado uko kwenye hiyo kazi, bado uko kwenye hiyo ajira, bado uko kwenye hiyo shirika, bado uko kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna mambo ambayo yamekubaliana na wewe umekuwa mwaminifu kuyatii na kuyafanya. Sasa hayo ni mambo ya kidunia tu, haya ni mambo ya kwetu sisi wanadamu kwa wanadamu, ambayo mwisho wake ni hapa hapa duniani. Ni mara ngapi inatakiwa sasa tuwe na ushirika na Mungu wetu? Umelipa kiasi gani, gharama kiasi gani ya kujifunza Mungu alivyo? Una muda kiasi gani kila siku kutenga hata nusu saa au lisali moja kuwa na ushirika na Mungu, kusoma neno la Mungu, kujifunza habari za Mungu ambazo zitakupa furaha, amani na utulivu tele? Ni jambo la kujiuliza na jambo la kufikiria. Umechukua muda kiasi gani kujitafakarisha wewe mbele za Mungu, kujiachia mbele za Mungu, kujifunza neno la Mungu, kuwa na ushirika naye? Hata kama uelewi sana, ufahamu sana, tenga muda wako basi uwe unasoma Biblia, uwe unasoma neno la Mungu. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Maisha yako yatabadilika, na badiliko hilo hata wale wanaokuzunguka wataliona. Sababu moyo wako utapondeka, moyo wako utabadilika, maisha yako yatabadilika. Lakini nachoweza kuhakikisha ni kwamba mtizamo wako, fikra zako, mawazo yako yatabadilishwa. Yatakuwa mawazo yenye afya, yatakuwa mawazo yenye nguvu, yatakuwa mawazo ambayo yanaweza kuleta matokeo mazuri sana kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kila kitu. Sababu uzima wa kweli hutokana na Mungu na Mungu peke yake. Hatuna uzima kwingine kokote. Hatuna uzima ambao unatokana na nguvu za giza. Hatuna uzima unaotokana na shetani. Kutoka na shetani na nguvu za giza ni mauti na kifo. Lakini Mungu ndiye mtoaji wa uzima, ndiye mwenye hekima zote, ndiye mwenye upendo wa kweli. Mungu pendo lake likijaa kwako, wale wanaokuzunguka watamiminikiwa ni hilo pendo. Hapa anasema mstari wa 4, anasema maneno mazuri sana. Anasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Moyo wako unabubujika nini? Uliza rafiki zako, uliza jamaa zako, hivi mimi ninavyoongea na nyie, ninavyokaa na nyie, ninaleta kitu gani katika maisha yenu? Nina faida katika maisha yenu? Ninaleta jambo gani katika maisha yenu? Ninaleta chanya kwenye maisha yenu? Ninaleta changamoto ambayo inaleta hatua nyingine mbele zaidi? Au mimi ni kikwazo? Na kama mimi ni kikwazo, kwa nini nakuwa ni kikwazo? Ni kwa habari ya mawazo yako, ni kwa habari ya mtizamo wako, Ni kwa habari ya hekima zilizoko ndani mwako. Hizo hekima kama zitokana na Mungu, umezitoa wapi? Hizo hekima inafaa zitokane na Mungu. Haya maarifa ulionayo ndani ya fahamu zako na moyo wako yanafaa yatokane na Mungu. Leo hii Ukristo umeonekana ni kitu cha kawaida tu, ni kitu kirahisi sana, kila mtu anaweza akawa nao na akafanya mambo mazuri. Si kweli. Ukristo ni gharama. Lazima ukae chini ujifunze Kristo Yesu alivyo. Lazima ukae chini ujifunze habari ya baba yako ambaye ni muumba wako, ambaye ni Mungu wako. Lazima ukae ujifunze na usome, ufahamu na uweze kujua. Haiwezekani mtu akaenda kusoma udaktari miaka 5 ndio akawa dokta kwa kusoma zaidi ya miaka 4. Au mtu anaenda kusoma mambo ya uhasibu au mambo ya mahesabu miaka 3 chuoni. Au anasoma mambo ya sheria miaka 3, miaka 4 anasoma chuoni mambo ya sheria. Ndipo anaonekana huyu mtu sasa anaweza akaongea lugha ya kisheria, anaweza akaongea lugha ya kidaktari, anaweza akaongea lugha ya kiuhasibu au lugha ya mahesabu. Huyu mtu ameenda mpaka qualification, amesoma. Sasa jiulize kwamba Ukristo wako umelipa gharama kiasi gani, Ukristo wako unasoma kiasi gani, unajifunza kiasi gani habari za Kristo Yesu, ili na wewe uweze kupata sifa ya kuwa mwana katika ufalme wa baba yako. Kufanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu, lazima uwe na maarifa sahihi ya huyo Mungu ni nani na Mungu ni anahusiana naye namna gani. Mungu kwako ni nani? Ni baba. Kama kwako ni baba, unamfahamu kama baba kwa kiwango gani kutoka kwenye neno lake? Umelipa gharama kiasi gani kujifunza habari za Mungu kutoka kwenye neno lake, kumfahamu kama baba yako? Lakini nataka umfahamu Mungu kama muumba wako, aliyekuumba, aliyeumba mbingu na nchi. Unamfahamu kwa upana huo kiasi gani? Hizo zote ni shule ambazo lazima ulipe gharama ya kujifunza na kusoma na kuzifahamu na kuzijua, ili ushirika wako na Mungu usio ni ushirika wa kubahatisha bahatisha, wa kupelekwa na upepo wa huku na huku na huku na huku. Ukijifunza hivyo, Kristo Yesu akiumbuka ndani mwako, ukamfahamu katika mapana yake, ukamfahamu katika ukuu na uweza wake, ukamfahamu katika hekima zake, maisha yako yatakuwa maisha yenye furaha na amani tele. Hakuna jambo la kukukwaza, hapata kuwepo na jambo la kukurudisha nyuma, hata kuwepo na jambo ambalo linakusononesha. Kwa sababu gani? Unamfahamu yeye aliye uzima wako, unamfahamu yeye aliye muumba wako, unamfahamu yeye aliye baba yako, na amekuzaa kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, na Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Kwa nini ndani ya kinywa chako, ndani ya vilindi vyako utoke uovu, mauti na mambo mabaya? Utakuwa unawaza vema, unafikiri vema, unatenda vema kulingana na vile ambavyo Mungu amekujaza na hazina zake za uungu. Na hizo hazina za uungu hutajazwa nazo kimiujiza, utajazwa nazo kwa kukubali kujifunza habari za Kristo Yesu. Tuna jukumu moja kubwa la kuhakikisha kwamba kila mara na kila wakati maisha yetu yanaongozwa na Mungu. Kila mara na kila wakati maisha yetu yameongozwa na yeye aliye mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Ni some mfano mmoja hapa. Katika kitabu hiki tumesoma Mithali 18 mstari ule wa 10. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Katika maisha yako mambo magumu yanavyotokea, kama hauna haki ya Mungu ndani mwako, unakimbilia wapi? Mfano ambao nataka nitoe ni mrahisi tu. Unafanya kazi, unafanya biashara, maisha yako yanakutana na changamoto, unakimbilia wapi? Ninaye rafiki yangu mmoja ambaye anafanya biashara na mambo yake yalikuwa yameenda vizuri sana, akafanikiwa vizuri, akaenda vizuri. Lakini habari ya Mungu hakutaka kuisikia. Habari ya ushiriki wake na Mungu hataki kusikia kabisa. Ilifika siku ya siku, anawaza, anasema sasa nimepata fedha, nimepata mali, nimepata utajiri, nitafanya uhuni, nitafanya mambo yote ambayo nataka niyafanye, ambayo ujana alivyokuwa kijana sikuweza kuyafanya. Yule kijana alifanya hivyo alivyokuwa anafikiri yeye, lakini baada ya muda mfupi kabisa tulimpoteza kwa ajili ya magonjwa na maradhi. Sasa wewe hapo inawezekana unapambana, unatafuta fedha, unatafuta uwezo, umeshaupata, yanavyokuja magumu, vishawishi, tamaa zinavyoibuka, unakuwa na usalama wapi? Ngome yako inakuwa ni wapi? Uzima wako unakuwa ni wapi? Au ndo utaishia pasipo penyewe? Mimi maisha ya kutafuta fedha au maisha ya kutafuta mali ni maisha ya muda mfupi sana, na baada ya hayo maisha kuna maisha baada ya hapa. Lazima uamue ngome yako, ulinzi wako, uweza wako umeweka wapi. Sehemu sahihi ni kwa Kristo Yesu peke yake. Hapo hutajuta, hapo hutaona lawama, hapo hutaona kubabaisha. Tumeona watu wengi ambao pia wametafuta fedha, wameenda kwenye baadhi ya madhehebu au baadhi ya wachungaji, wamewadanganya na wamepoteza fedha zao, wamepoteza mali zao.
Anamuona Mungu ni mbaya. Hapana. Ulienda pale ukiwa na akili timamu, ukaambiwa toa fedha tujenge jengo, ukatoa fedha zako ukajenga jengo. Kama kipato chako sio cha shilingi milioni 1 na ulienda ukachukua milioni 1 ambayo sio kipato chako ukatoa pale, jipange tena sawa sawa, jiulize utafanyaje kazi kwa bidii upate milioni 1 ya watu kama ulikopa mahali urudishe. Ndio njia pekee tu. Tuacheni kudanganyana na kuambiana mambo ambayo hayapo. Ukienda kanisani, ukitoa mchango au ukitoa fedha au ukitoa mali, unatoa mali kwa ajili ya kujenga jumuiya yenu, kwa ajili ya kujenga ushirika wenu, kwa ajili ya kujenga mahusiano yenu, ili muweze kumfahamu Mungu kwa pamoja. Lakini vile unavyotoa ile sadaka unayotoa, usiseme ile sadaka itakujengea mahusiano mazuri na Mungu. Hapana, tunadanganyana. Hiyo sadaka na hiyo fedha inaishia kufanya matumizi halali ya pale kwenye ushirika wetu na pale kwenye jumuiya yetu. Imeishia hapo. Ili kuwa na ushirika mzuri na Mungu, ni lazima wewe binafsi ujifunze habari ya Kristo Yesu. Fedha na mali ni mali ya Bwana, dhahabu na vyote ni mali yake. Utampa nini? Huwezi mpa mtu fedha, huwezi mpa Mungu fedha akakubarikia. Lakini unaweza kujenga mahusiano mazuri na Mungu, Mungu akakubariki. Unaweza kuwa mtiifu, ukasoma neno la Mungu, ukajifunza kweli yake, Mungu akakupa akili njema ya kutafuta fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kutoa mchango, kutoa fedha kanisani kwa ajili ya kufanya kazi ambayo mmekubaliana kuifanya. Ni nyinyi mmekubaliana kuifanya hiyo kazi na mtaifanya, nitaenda vizuri na Mungu atawabariki kwa sababu mmepanga mipango yenu na mmeweza kuitimiza na kuifikia. Lakini ile fedha uliyotoa haitakupa haki mbele za Mungu. Haki mbele za Mungu utapata kwa wewe kujifunza neno la Mungu. Ngome imara ndani ya moyo wako na ndani ya fahamu zako na ndani ya maisha yako utapata unavyojifunza kweli ya neno la Mungu na sio vinginevyo. Unapotoa sadaka, unatoa sehemu ya fedha ambayo Mungu amekubarikia ili kuendeleza ile jumuiya, ile jamii. Nisingependa kuuliza ile swali, lakini ngoja niliulize kwamba fedha unayotoa Mungu anakula wapi? Jiulize vizuri pamoja na mimi. Ni swali gumu kidogo, lakini jiulize pamoja na mimi. Ukienda kanisani unatoa shilingi 10,000 na mimi natoa 100,000 na yule 100,000 na yule milioni 1. Hiyo fedha inaendagaje kwa Mungu? Hiyo fedha inabaki kuwa matumizi halali ya Kitanzania. Kama ni T-shillings, kama ni dola, inabadilishwa, inatumika kuwa matumizi halali. Ndio maana tutachukua ile fedha, ni sadaka ndiyo, sisi ndio tunajua ni sadaka. Tukienda dukani kununua simenti na mabenchi ya kukalia na vitu vya kukalia, inakuwa ni fedha halali ya kulipia malipo yale ya kile kitu ambacho tumekileta. Sasa ifike mahali tuambiane ukweli wachungaji, na tuambie washirika ukweli kwamba unapotoa fedha zako ni kwa ajili ya maendeleo yetu hapa. Swala la kuwa na ushirika na Mungu ni swala la wewe kujifunza sasa kweli ya Mungu kama wewe. Swala la kuja kutoa fedha alafu inakupa haki mbele za Mungu, sahau. Huwezi enda kununua mahusiano yako na Mungu kwa kutoa fedha kanisani. Ila unaweza kutoa fedha kanisani ikafanya maendeleo ya jamii au maendeleo ya ile jumuiya au maendeleo ya ule ushirika. Swala la ushirika wetu na Mungu sisi ni lazima sisi wenyewe binafsi tuamue kwa mtu binafsi binafsi kwamba mimi nataka Mungu awe baba yangu, Mungu awe muumba wangu na Mungu awe ngome yangu. Kama ndivyo ilivyo, Mungu atahusika na wewe kubadilisha maisha yako pale ambapo wewe utakubali kujenga ushirika na yeye kupitia neno lake. Mungu ana haja na mioyo yetu. Mungu ana haja na akili zetu. Mungu ana haja na fahamu zetu zimjue yeye. Kweli yake ijae ndani mwetu, hekima zake zikae ndani mwetu. Tukiwa na fedha, tununue Biblia nzuri, tununue vitabu vizuri vya kujifunza habari za Mungu, kumfahamu yeye katika fahamu zetu, katika fikra zetu. Tumeangalia hapa, janga kubwa ni kinywa chako kinatoa nini? Hazina gani umeweka ndani ya moyo wako? Maneno ya uzima ya Mungu yanakaa ndani mwako? Chemchemi za uzima na hekima za kimungu zinaweza kutoka ndani mwako? Haziwezi kutoka kimiujiza. Ni lazima ulipe gharama ya kujifunza neno la Mungu. Lazima ulipe gharama ya kusoma neno la Mungu, umfahamu Kristo Yesu vyema, ushirika wako wewe na yeye uwe mwema, ndipo utaona faida na uzima wa kimungu ukitoka ndani mwako, ukibariki mataifa, ukisaidia wengine. Unapokuwa na ushirika mzuri na Mungu, mimi naamini ndivyo ambavyo unaweza kufanya kazi zaidi, unaweza kufanya biashara zaidi, unaweza kufanya maisha yako yakawa mema zaidi. Hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kipindi chema hiki ambacho tunajifunza kweli yako. Tusaidie kujua kwamba ushirika wetu sisi na wewe Unajengwa kwa sisi kujifunza neno lako na neno lako peke yake. Ushirika wetu sisi na wewe utaendelea kuwa mwema tunapojifunza wewe ulivyo katika maisha yetu, katika fahamu zetu, katika mioyo yetu. Tusaidie kukujua zaidi siku zote za maisha yetu. Mponye anayeumwa katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Bariki maisha ya wasikilizaji wa kipindi hiki, bariki maisha wa Kristo, bariki maisha ya watu ambao Mungu wa rehema wanataka kukurudia na kukuishia wewe katika maisha yao. Wageuze nia zao na fahamu zao wakujua wewe Mungu wa rehema, ili uzima wako na hekima zako zitoke ndani mwao, wakibadilisha dunia nzima kukuelekea wewe na kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya maisha katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House.